KaziMpya Fashion, dress like you are the view.
Karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya KaziMpya Fashion, na leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata mkono. Pia usiache kulike, kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya KaziMpya Fashion. Bila kupoteza muda, na hivi ndio vifaa tutavyoenda kuvitumia. Kuna marker pen, mkasi, tape measure, rula na karatasi. Hiyo karatasi tutatumia kama sample ya kitambaa ambayo tutakikunja. Vipimo muhimu ambavyo tutaenda kuvitumia wakati wa kukata mkono, kuna bega ambao ni 15, afu kifua ni 36 na mkono ambao mkono upo katika urefu na upana. Urefu ni inchi 9 ambao tunainoti kama ni urefu, na inchi 13 ambao ni kama upana. Na hivyo ndio vipimo muhimu ambavyo tutaenda kuvitumia wakati wa kukata mkono. Kanuni ya kukata mkono, tunachukua kifua tunagawanya kwa 12, tutajumlisha na nusu inchi, jibu utalopata. Ambao kifua chetu ni 36, tutagawanya kwa 12 tutapata inchi 3, tutajumlisha nusu inchi, kwa jumla tutakuwa tuna inchi 3 na nusu. Baada hapo tutakuja tena kanuni nyingine ambayo ni bega, nusu ya bega jumlisha na inchi 1, tutapata jibu ambao nusu ya bega ni inchi 15, nusu yake inchi 7 na nusu, ukijumlisha inchi 1 unapata inchi 8 na nusu. Na hizo ndo kanuni mbili ambazo tutaenda kuzitumia. Hiyo nusu ya bega tunaoizungumzia kama hapo tulivyoona, hiyo hapo basic patterning, ambayo nusu ya bega yake ilikuwa inchi 7 na nusu, ambao pia katika kushuka kwenda kwenye kwapa tulishuka inchi 7 na nusu, na ndio hiyo ambayo tunaizungumzia. Tunaongeza na inchi 1 unapata inchi 8 na nusu. Hivyo basi tunachukua karatasi letu tutaenda kulikunja, na karatasi jinsi unavyolikunja utafatisha inchi 8 na nusu. Inchi 8 na nusu ukiongeza na inchi 1 na nusu ya kushonea, jumla itakuwa ni inchi 10. Kwa tutapima hapo inchi 8 na nusu, je imetimia? Na inchi 10 za kushonea zimetimia? Zipo. Na ndivyo hivyo hivyo kitambaa pia utakikunja. Baada hapo tutapiga mstari wa kunyoosha. Tukishapiga mstari wa kunyoosha, tutapima urefu wa mkono ambao ni inchi 9. Tutapima inchi 9 hapo, halafu tutanyosha mstari kushuka, tutanoti kwamba hapa hadi hapa ni inchi 9 ambazo tumezipima. Tutakuja kwenye upana. Upana ni inchi 13, lakini upana tunaugawanya kwa 2, ambayo itakuwa ukigawanya unapata inchi 6 na nusu. Pale tulipoishia kupima inchi 9 tutapima inchi 6 na nusu, ambapo pointi ya inchi 6 na nusu iko hapo. Tutapiga mstari kushusha. Baada hapo tutaonyesha alama kwamba hapa tumeshuka inchi 6 na nusu. Tutarudi huku mwanzoni ambapo kwenye kanuni yetu pale mwanzo kwamba tulichukua kipimo kifua ugawanye kwa 12, tumepata 36, kupata kugawanya kwa 12 unapata inchi 3, jumlisha nusu na kwa inchi 3 na nusu, utanoti hapo inchi 3 na nusu. Alafu kwenye kushuka hapo ulipoweka inchi 3 na nusu tutashuka sasa ile nusu ya bega jumlisha inchi 1 ambayo tupata inchi 8 na nusu. Kwa tutashuka pointi, tutaweka alama pointi inchi 8 na nusu, tutapiga mstari. Tutanoti hapo kwamba tumeshuka inchi 8 na nusu. Baada hapo tutaunganisha mstari wa slope ambao utatokea pointi ya mstari wa kunyoshea mpaka hiyo pointi inchi 8 na nusu ilipoishia. Pia tutaunganisha kuelekea kwenye upana. Tutapima kwenye hiyo slope ambao urefu wake ni inchi 9, ukigawanya kwa 2 unapata inchi 4 na nusu, inchi 4 na nusu. Kwa huo mstari utaugawanya sehemu mbili. Baada hapo tutatengeneza curve. Curve ambayo moja itatoka na huku chini itaingia ndani kama unavyoona hapo. Alafu hiyo sehemu ambayo nimeishedi ndio tutaikata. Hivyo basi baada ya hapo tutakuja kuziongezea pointi za kushonea. Tumeongeza inchi 1 na nusu na huko tutaongeza inchi 1 na nusu. Tutapiga mstari kuunganisha hizo pointi. Alafu baada ya hapo tutakuja upande huku mbele, pointi za kukunjia tutaongeza inchi 2 kwenye upana wa mkono. Tutapiga mstari kunyoosha, tutapiga mstari. Lakini katika hii pointi hii, eneo hilo hapo ni lazima uongeze kama inchi 1 hadi inchi 1 na nusu ili mkono utakapokuja kuupinda usikuchanganya, yani maana yake ujipinde ufanane na kitambaa. Kama unavyoona hapo, tutaongeza inchi 1 alafu tutapiga mstari na Mpaka hapo itakuwa ndiyo mwisho wa somo letu kwa leo. Tutakata kutengeneza kevu huko kwenye mkono, na huko ndio tutakuunganishia mkono, na huko tutakata. Na katika ile pointi ambayo nilisema tunaiunganisha hiyo sehemu tuliyoiongeza hiyo, ili ukikuja kuupinda mkono wako ufanane na hilo eneo. Asanteni sana. Usiache kutufuatilia katika YouTube account ya KaziMpya Fashion ili uweze kujifunza katika tutorial zingine ambazo tutazitengeneza.